KASACO TV, we make it happen.
Mbuzi la mambuzi niko naye leo. Siku nyingine tunasababisha hapa location kama ile unaiona pale nyuma, seti moja la kibabe sana. Naitwa Raston 4G. Siku ile tulibadilisha majina bwana, aliitwa Maseba, mimi nikaitwa mme wenu. Tukaishi hivyo. Kaka, inakuwaje?
Fresh mzee wangu.
Kazini tena leo mwanetu.
Ya, unajua sisi wapambanaji lazima tusichoke kupambana. Ya, tunaendelea kupambana tena.
Ya, kuna mstari mmoja nimesikia humo. Umeishi na wachawi wakashindwa kukuroga. Umeishi na wezi wakashindwa kukuibia. Kivipi hii imekaaje?
Mimi katika mziki wangu nachukuliaga ndo maisha yangu. Kwa wasanii wengi walikuja kwenye mziki wakashindwa kuniiga kuwa kama mimi. Kwa walikuwa wezi, wengine wachawi, lakini wote walishindwa. Mpaka sasa hivi nimebaki mwenyewe. Unaona mpaka sasa hivi tunakuwa location wenyewe, watu wanashangaa tena kuona kama tuna shoot. Na maana hivi ilikuwa vitu kwamba watu walikuwa tena washangae, na unajua tu watu watakuwa na shoot. Kwa hiyo lakini kwa sasa hivi wanashangaa kwa sababu ishakuwa adimu. Kwa hiyo kikubwa nimebaki mwenyewe. Kwa hiyo wasanii wote wamekimbia, wale wezi, wachawi. Kwa hiyo ndio maana huo msemo uko mle ndani.
Kuna mstari mle kwamba walikimbiza wakachoka, saizi wamebaki macho kuangaza. Nani anatupiwa mstari?
Mistari yangu mingi nimeweka kwa jumla. Sasa kumweka huyu huyu inakuwa ni vigumu kwa sababu nimeweka kwa jumla. Unajua mimi vita vya muziki waga napambana na wasanii wengi sana. Sitojua ni nani ni yupi. Kwa hiyo wote naweka mle mle na tupa bomu kule, watajua wenyewe. Sasa hivi wanaangalia tu. Kwa hiyo sasa hivi wao ndo wana like, wao ndo wana comment, wao ndo wana share. Yeah.
Ya, hivi kwa heshima ulionayo hapa na ukubwa wa kazi unazofanya, unadhani wasanii wenzako hapa wanakupa heshima ambayo unatakiwa uipate?
Bado. Hawajajua. Yaani wanasubiria nife ndo watajua. Au wanasubiria nikienda Marekani, wakiona tena sanaa Marekani inachangamka, ndo watajua da, kumbe huyu jamaa alikuwa muhimu sana hapa kwetu. Kwa hiyo kikubwa watajua siku nikitoka hapa. Yeah.
Kuna interview niliona back in days hapa, OBO amewachana sana wasanii wengi. Kama msanii wewe, ile kitu unaichukuliaje?
Ni kujitafuta. Unajua Obi anatakiwa ajitafute kupitia mimi na kupitia wengine wale ambao wanaamini yeye bado wapo. Lakini msanii kama mimi kumwona mtu kama Obi ananizungumzia ni heri, kwa sababu mtu hawezi kumzungumzia mtu ambaye bado hayupo. Kwa hiyo ananizungumzia kwa sababu mimi bado naishi. Yeah.
Tuzo zipo mezani saa hizi on trending KASACO na tuzo za baraza. Matarajio ya Kiruwii yakoje?
Ni kuchukua kila tunzo. Na ndio maana kila siku tunaachia magoma. Kwa sababu tunaamini kwamba hata kama hamtofanya kwa mtu ambaye amepeleka link, lakini mtakuja mnaangalia, tupe huyu mtu kwa babake. Lakini tumeleta vitu vyuma tumewapelekea. Kwa hiyo ni kazi yenu sasa kuangalia nini bora, mashabiki watapokeaje, watashareaje linki, watapigaje kura. Mimi nadhani mashabiki nao wengi na wananisikiliza, watapiga kura kwa wingi sana tu. Ya, tunasubiria linki.
Yes, tusikuchoshe sana mwanetu. Hii ni kazi ambayo inaenda kufunga mwaka au kuna nyingine hapo itadondoka kabla ya kufunga mwaka?
Mimi muda wote naweza kaachia chupa lingine tu blaza. Mimi napambana, natafuta hela blaza. Kwa hiyo naacha watu wa enjoy na wapelekea watu wengine wa enjoy, kwa sababu mimi naamini muziki wangu uko tofauti tofauti. Kuna wakubwa, kuna wadogo, kuna yaani rika yoyote. Kwa hiyo kila rika ina ladha yake. Yeah.
Hii ni kazi kubwa sana ukiangalia audio ilivyoingia mtaani na imepokelewa na video na maandalizi na kila kitu inaonyesha kwamba ni moja kati ya kazi kubwa sana ambazo zitatoka mwaka huu. Na back in days ametoa kazi Bobo. Huoni kama hii inakuja kumfunika na Bobo anajitafuta sasa?
Unajua Bobo ni Bobo na Nyago ni Nyago. Kwa hiyo kama Bobo ni Bobo na Nyago ni Nyago, natakiwa Bobo anazingatia yeye kuwa yeye. Bobo sio kushare link yangu mimi. Mimi ndo natakiwa ni share link ya Bobo kwa sababu mimi na pale, yani namba ambayo Bobo anazo mimi ninazo. Chochote ambacho Bobo amezungukia mimi ile sehemu nipo. Ina maana lakini watu ambao mimi bado nao ambao ndo Bobo hana. Kwa hiyo yeye anatakiwa yeye au anajizingatia yeye sana kuliko mimi. Kwa hiyo kubwa naamini kwamba Bobo anajizingatia, hawezi kunizingatia mimi sana. Naamini atafika mbali sana na ngoma yangu haiwezi kumzuia Bobo kwenda. Hivi nikienda sana mtaani ndo watu watapata nguvu ya kumtafuta Bobo. Yeah.
Neno la mwisho kwa mashabiki wa Kiruwii kwa kazi ambayo tunaifanya.
Oa, hii ni KASACO na KASACO TV imetuletea award. Mimi naamini ndugu zangu, mashabiki zangu, mashabiki wa Kiruwii Bisoshi, muwe hapa kila siku. Naamini hata uchaguzi wa tuzo zangu mtaziona hapa hapa. Kwa hiyo kikubwa naamini tutafanya vizuri kwa sababu mnanipenda na mnanisupport. Link inakuja, pigeni kura kwa wingi. Naamini mbuzi nipo kwa ajili yenu, nawapenda sana. Yeah.
Au sio? Eh bana, tunamaliza namna hii. Inaitwa Raston 4G, mme wenu. Goodbye.
KASACO TV, we make it happen.